Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole naona kakirudisha mjini. So kama kakirudisha mjini, wacha sisi tukilete pia.
Unajua kilikuwa imepotea ya kabisa. Unajua zimepita siku kabisa kama wiki na Tanzania bana, ishu ikitokea huwa wanaishadadia sana, wanaishambulia, wanafanyeje nini. Of course Mimi Mars alitrendi sana kikweli wiki mbili nyuma hivi, akawa ni Mondi Mondi Mimi Mars Mimi Mars. Watu wakasema Diamond tena mara singomaza mwingine in town nini nini, mambo yakawa mengi ukweli, na watu tuliamini kabisa kwamba kwa Diamond na Mimi Mars wanatoka kimapenzi, na ni baada ya kuwa sana, baada ya kuwa tumemwona na Mimi Mars mara yupo swimming kwa Diamond.
Ilivuma sana.
Nikasema tayari huyu jamaa hawajawahi kumbakiza mtu. Simba kweli ameona swala afu amwache hata kama ameshiba ana
Tukaanza kuimagine, unajua mtu kwanza kuna nguo fulani za kuogelea, au sio?
Okay, yeah.
Uwezi kuogelea labda na mablouse manini manini. Lazima unavaa kanguo fulani kepesi.
Makoti kabisa.
Na ukishaogelea ukatoka kwenye maji mle, manake zile nguaga zimeshika mwili.
Imekuchola vibaya sana.
Kwa maana yake simba anaona kila kitu kwa mtoto.
Yeah.
Ha?
Yeah, kabisa anakuwa cheki.
Kumwacha ni kazi ndugu yangu.
Kwa hata kama Simba alikuwa ameshiba, anaona swala huyu hapo, lazima tu atamfanyia chochote ili hata pige hata nyama mbili tatu, afu mwambia em, nenda bana, mimi nimekuacha hapo, nabaki mzoga na waachia kina fisi wanakuja na wanakula na wenyewe. Lakini sisi tuamini kabisa kwamba Mimi Mars kwa ukaribu ambao yupo na Diamond kwa sasa hivi, basi kuna kitu ambacho kinakuwa kinaendelea. Watu yakawa maneno mengi hivyo hivyo.
Alifanya interview na yeye.
Mimi Mars baadaye akaja akaulizwa kuhusiana vipi, mbona tunaona mapicha picha mengi hivi manini, vipi wewe na Mondi ni kweli?
Akafunguka. Na alikataa bwana.
Yeye alikataa bana,
Akasema bwana, mimi na Diamond ni kazi tu, na watu ambao nafikiria tunatoka kimapenzi sio.
ni swala la kazi.
Akasema kwani aga anajikubali?
Kwani
Watu wakasema bwana aga wakubali mapema mapema tu hivi.
hakuna mtu anayekubali?
Ataonekanaje sasa?
Yaani haraka haraka tu
Yaani SMS moja na ujumbe mmoja tu, caption moja tu, kweli mtoto aingie mkenge?
mtoto aingie mkenge. Kwa
Hapana bwana, tumpe muda kwanza. Basi bwana, sasa hiyo story naona ilivuma, lakini mwisho wa siku ikaja ikapotea. Sasa ya ikapotea kabisa, haikuwa inazungumziwa tena nini, hakuna cha nini tena Mondi wala Mimi Mars.
ilipotea kabisa.
Diamond akarudi kwenye usingo wake, Mimi Mars akarudi kwenye usingo wake.
Kibaya zaidi na mama mzazi wa Diamond Platnumz siku ya mkubwa wa kuzaliwa Diamond akawa ameongea kitu ambacho kionyesha kabisa kumbe hawa watu Diamond hana mwanamke, kwa sababu mamake alisema kwamba naomba mwanangu aoe, aoe kabla sijafa.
Unaona?
Unaona?
Kweli. Sasa kumbe bwana, watu wake wa karibu wa Diamond wanajua vitu.
Unajua kinachoendelea nini?
Juma Lokole bwana leo kaweza kumpost Mimi Mars kwenye akaunti yake ya Instagram, kaposti video fulani hivi ambayo inamuonyesha Mimi Mars yupo anapigwa picha, anapigwa picha.
Yeah.
Alafu Juma Lokole hapa akaja akaandika kwamba hii ni mali ya kaka Chibu.
Chibu chibude.
Unajua mama mzazi anaweza asijue demu ambaye unatoka naye, ila washikaji zako wanajua.
Kinachoendelea. Washikaji kabisa. Na ndio huwa hivyo. Yaani kama mtu hujamtambulisha kwa mzazi, sio lazima mama ajue kwamba mama si mnatoka mtu fulani. Yaani ni wanaume hivyo basi, kama wapo basi ushabaki chache sana ambao wanaweza kufanya kitu kama kile, kumwambia mama asiwe na mpenzi fulani, afu labda afu tena wewe mwanamke huna mpango wa kumuoa, umwambie mamako labda kama ni mablaza ama wadogo zako.
Mwingine. Kwa hiyo Juma Lokole inawezekana kuna kitu ambacho anakifahamu kati ya Mimi Mars mama ajui.
Ya mama ajui. Kwa ndo maana bado mpaka sasa hivi anakuwa anaandika mali ya kaka Chibu, kwa sababu mimi naamini ana followers wengi sana Juma Lokole. Huenda hata Mimi Mars pia kama hiki kitu akipendezi nacho akifurahia, asingekuwa anaona mbona Juma Lokole anaenda kuandika kitu kama hivi. Na unaona angemwambia si Juma Lokole, mimi sitaki kufanya hivi na hivi na hivi. Alafu unajua sasa mimi na Diamond hatupo wote kwenye mahusiano, watu wananichukuliaje?
Alafu natambulisha kwa umma zaidi ya 900,000.
Alafu kwa watu wengi hivi. Watu wengi zaidi ya ana followers unajua 900,000 huku 900,000, kwa ukiwachanganya kama milioni 1 karibia milioni 2 sasa. Sisi wote wanaanza kwamba mali ya Chibu anajisikiaje yule mpenzi wangu ni naye.
Wote wanajuzwa.
Kwa hiyo huenda kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya watu wawili, kati ya Diamond na Mimi Mars, lakini mama hataki kujulishwa.
Huyu hapa anaitwa Zuchu, ni shabiki wa Zuchu, anasema eti nini?
Watu wanaanza kushangaa, wanaulizana, unaongea ni kweli Juma Lokole au unatupiga mafix tu ili tuamini ni mali ya Simba kumbe sio ya Simba?
Huyu hapa anasema kwamba peace kali lakini sauti ya Gwaji Boy.
Unajua sauti ya Mimi Mars ni kama vile ya Bahati Bukuku.
Ya Bahati Bukuku ya wana sauti, ana sauti nzito. Si waga ni nini ile kwa sababu ya kuimba au labda kuta labda anaimba sana.
Si ni sauti tu, ndio maana mimi hapa nipo mimi na bass, uona sauti nyororo.
Ana mtu kwa sababu na sauti zote za binadamu wote wanaume wote tunakuwa na best ya
Huyu hapa anasema kwamba ni yeye, kwa sababu kwamba wewe Juma wewe, kwa sababu kwamba sauti na nini, kwa sababu kwamba haya ni mzuri, lakini kuna mwingine anasema kwamba wewe ulisikia wapi?
Kwamba ni mali ya bwana kaka, ya bwana Simba.
Hivi unajua pia huyu mwanamke ni moja kati ya mwanamke ambaye alikubalika sana kwamba yani alipewa go ahead na mashabiki kwamba bwana kaka mwanamke kana tabia, yani hakakukosolewa
Akaukosolewa, lakini sasa lawama zilikuwa zinaenda kwa Simba. We mwanamke tunakujua ni msiri, mwanamke ni mstaarabu, lakini unakoenda kule kwa Simba unamfahamu Simba? Na maana unajifanya kama vile humjui Simba. Lakini wana Simba anasema shabadilika sasa hivi, ashaacha yale mambo yake aliyokuwa anafanya zamani. Ulikuwa mambo mengi yale ya kitoto, mambo ya fai. Kwa sasa hivi anasema kwamba mimi nikipata mwanamke ni kuoa. Kwa hiyo Mimi Mars pia kashafanya.
kwa sababu starehe zote kashapita nazo,
Unajua kama umeshafanya vitu vingi. Ndio maana kuna watu wanasema kwamba hivi wakati mwingine hata kama ni utotoni, jitahidi kufanya mambo fulani ili ukija kuwa mtu mzima usije kwanza kufanya mambo ya kitoto. Kwanza kuzaliwa wewe unaanza kufanya vitu vya kitoto asili mtu mzima, kwa sababu utotoni tu uluka step. Kwa hiyo Diamond bana kashakuwa na wanawake tofauti tofauti, kashaona yani Waganda, wa Kenya, wa Rwanda, wa nani, wa Tanzania. Lakini kwa maana yake ameshakutana na wanawake tofauti tofauti, kwa ashakuwa nazo.
piskali zote
Kwa anachoamua si basi mimi, kwa sababu hakuna kipya kwa wanawake wote ambao ameshakutana nao, wote ni wanawake ni wa aina moja, basi acha sivi niwe na mwanamke ambaye nitatulia naye kabisa, awe mke wangu, niwe kama watu wengine.
wengine.
Unajua kuna watu tunakuaga na wake zetu afu hatuchepuki, hatuna nini, unatulia kabisa na mke wako, yani unamheshimu yule yule hata kama umemchoka, lakini bado huna uwezo hata kupata tamu ya kuchepuka, kwa sababu mwanamke mwenyewe na anakujali, anafanya vitu kama vile. Kwa hiyo naye pia
Wewe unadhania mwanamke akimjali mwanaume ndo kuchepuka kutacha? Yaani roho tu ya mwanaume, labda kwamba mwanaume aseme bwana mimi nimeamua kutuli.
nimeamua kutulia.
Unajua hizi wanaume tuna mambo mengi.
Lakini wanawake waga, unajua kuna wanawake wengine tunaoa lakini wana majini. Yaani mwanamke anaendeshwa na mamizimu ya kwao. Unajifanya kwenda kuchepuka alafu anakuja kukufumania. Yaani jini namwambia sasa hivi yupo BBM Lodge. BBM Lodge pale chumba namba 10 na ngapi. Kwa hiyo maana yake anafika moja kwa moja.
Kabla hujamuoa lazima mchunguze.
Mamizimu huwezi kujua kama huwa anampanda au nini. Ndio maana kidogo wanaambiwa unapoa kidogo ujue ukoo wa mtu yupoje, kule kwao vipi, sio kubeba tu umekutana na mtu lodi nini, sasa nimekuelewa sana, una mahips makali, una nini, kumbe mtoto kwa kwao waga ni amsha.
Sio kubeba beba tu.
Kwa unajikuta kwao
Chawi hatari.
yani wenyewe tu hata kitokea kitu chochote mizimu inapanda. Sasa hapo unajikuta unachepuka mwanamke la au anaweza akakwacha asije kule, akaja akamwambia usiku akakukaba, ulikuwa unafanya nini namba 17 BBM Lodge? Lazima tuanze kujitetea, kumbe kaniona, kumbe tu ni mizimu yake inampeleka kule. Kwa hiyo Mondi bana, kuchepuka bana, sometimes inabidi uache ukishaoa.
Kweli eh?
Inabidi uache kwa sababu ukiendekeza utakufa kibudu.
Huyu anasema kwamba peace kali, lakini sauti ya ni ya Godfrey Monyo wa ITV.
Mambo
Wale madada kwa yani watu mashabiki wanaanza sasa kumng'onga kwa sauti yake
Kwa sauti yake. Unajua nitakuwa kidogo sauti endane na mwanamke, tunajua sisi wote tunakuwa na pitch ile voice inakuwa ile nyembamba.
kama kawaida Masbete.
Mambo ikaa kama si mambo. Kawaida dada unaongea tena sauti ya kiume. Inakuwaje afu peace kali afu na sauti ya kiume? Hapo inakuwa ni Onyango wa ITV.
Kwa hiyo maana hata wewe unaungana nao hapo.
Mwanamke kidogo nitakuwa na sauti ya kike.
Kwa ajili rekebishe.
Hawezi akajaribia ni hivyo hivyo. Yaani ataenda kwa peace kali, lakini changamoto itakuwa kwenye sauti watu wanavyosema.
Kwa sio piskali. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.